Wokovu ni nini ndugu? Ni kubadilika na kuziacha dhambi, kumuamini Yesu. Wokovu ni nini ndugu? Ni kubadilika na kuziacha dhambi, kumuamini Yesu.
Watu wengi.
Hii si siku ya kupumzika,
So this is not a day of rest.
ni siku ya ibada, ya kuabudu.
It is a day of worship.
Siku mzima
It's the whole day.
iliwekwa kuabudu neno la Mungu tu,
It was put for the worship of the Word of God.
kumwabudu Mungu kwa neno lake
That we worship God through His Word.
siku ya Jumapili.
That is on Sunday.
Na yeye tangu zamani alitumia watumishi
And from the beginning, He used His servants.
kama tulivyo naye mtumishi wa Mungu leo,
As we today have the servant of God, Emmanuel KEA MZUNGU.
Emmanuel KEA MZUNGU. Yeye yuko tayari, amepewa neno la kunena na ulimwengu.
He is very much ready. He has already been given the word to speak to the whole world.
Popote mahali ulipo, sikiliza, maana neno la Mungu ni uzima wetu.
Wherever you may be, you listen, because the word of God is our life.
Sikiliza, utapata neno la kukusaidia katika maisha yako.
So you listen to it, you are going to get a word that will assist you in your life.
Neno la Mungu linakaa ndani ya mtu.
So the word of God dwells in somebody.
Tunaye mtumishi wa Mungu Emmanuel KEA MZUNGU, yeye hutuombea kila siku.
And we have the servant of God, Emmanuel KEA MZUNGU. He always prays for us.
Yeye hutuombea kila siku.
He prays for us every day.
Na maombi yake tunayaona waziwazi.
And his prayers, we are seeing them.
Tunayaona waziwazi yakifanyika maishani mwetu.
We are seeing them coming to pass. Things coming to pass in our life.
Hivyo leo liko neno ambalo Mungu ameliweka tayari
So today, we have a word that God has prepared inside his servant,
ndani ya mtumishi wake la kufanya utoke mahali pabaya.
which can make you come out of an evil place.
Wote wanaosikiliza hupata wokovu.
So those who all listen will get salvation.
Muujiza mkubwa kabisa
The greatest miracle of all
mtu anatakiwa aupate
that one is supposed to get is to believe in Christ.
ni kumwamini Kristo. Maana Yesu akiisha kuwa ndani yako, yeye ndiye anakuokoa, anakutoa katika yale mabaya,
Because Jesus, once he is in you, he is the one who will save you. He's the one to take you out of evil things.
anakutoa katika kila aina ya uovu.
He's taking you out of every evil thing.
Sasa neno la Mungu linakuletea kufahamu wewe ni mtu mfano wa Mungu
So the word of God is bringing you some knowledge that you are created an image of God and how you exactly wanted to be in the whole of your life.
na unatakiwa ukaeje maisha yako yote. Mimi sikuwa siku yangu hii
So this was not my day
ya kwenda kukusikiliza neno la Mungu.
that I was going to listen to the word of God.
Hii siku nilikuwa na shughuli nayo mwenyewe.
This was a day that I was doing my cares.
Masaa haya ilikuwa ya kwenda kantini
At these hours is for me to go to the canteen.
ninywe pombe tu.
I take wine
Nasema ni siku ya kupumzika.
because I'm saying it's a day of rest.
Kumbe si siku ya kupumzika, ni siku ya kuabudu Mungu.
But it wasn't a day of rest. It is a day of worshiping God.
Siku moja nikasikia neno la Mungu, nikaliamini.
So one day I heard the word of God and I believed in it.
Yale yote nilikuwa nayawaza niliachana nayo tangu wakati huo.
All that I was thinking about, I forsook them from that time.
Miaka 37 sasa.
It's now 37 years.
Kile ikifika Jumapili nasikiliza neno la Mungu.
Every Sunday, I listen to the word of God.
Kile ikifika Jumapili nasikiliza neno la Mungu, kwa sababu nilisikia nikaamini,
Every Sunday, I listen to the word of God because I heard it and I believed.
nikaamua kufuata Mungu, maana Mungu ndiye aliyeniumba tena kwa mfano wake.
And I decided to follow God because it is God who created me and in his own image.
Nikaona mimi nafanya makosa
So I saw that I was doing a mistake by listening to everything,
kwa kusikiliza kila kitu, kufuata maagizo ya yule mwovu.
following the commandments of the evil man.
Leo
But today,
nimekuwa hata nimesahau
I have now even forgotten
yale ambayo ilikuwa nayafurahia.
the things that I was rejoicing in.
Sijui yalienda wapi.
I don't know where they went to.
Shetani alishindwa,
The devil was defeated
maana neno la Mungu lina nguvu.
because the word of God has power.
Ndio mtumishi wa Mungu yeye kila anapokuja, lile neno alilopewa ni la wokovu wetu.
That's why the servant of God, wherever he comes, the word that has been given is for our salvation.
Hivyo tuko tayari hapa, tunataka kumsikiliza yeye.
So now we are ready here. We want to listen to him.
Na mahali popote ulipo,
And wherever you might be, be ready.
kaa tayari. Mtumishi wa Mungu yuko tayari, anaenda kuongea hivi sasa
The servant of God is ready. He's going to talk to us now for the purpose of our life.
kwa ajili ya maisha yetu. Umusikilize, maana Mungu anasema, bali kila anisikilizaye
Let us all listen to him. Because God is saying, but whosoever listens unto me will dwell safely, and he will dwell without the fear of evil.
atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Baada ya kusikiliza.
After you have listened.
Utatulia.
You will become.
Lakini
Kila nisikilizaye
Whosoever hearkens unto me,
anasema atatulia.
kwa kukaa, sio hapa unakaa kwa kuhesabiwa.
he says he will become.
Sasa kule kusikiliza ndio neno la maana zaidi.
So listening, hearing is the most important thing.
Sisi tuko hapa hatujui mtumishi wa Mungu amepewa neno gani, ameagizwaje.
So we are all here. We don't know what the servant of God, what word he has been given, what he has been commanded.
Yeye ndiye anajua.
He is the one who knows.
Anaposimama, anapoenda kuongea, ndipo sisi tunajua, oh, Mungu ametaka tusikie neno hili,
When he stands up, when he goes to talk to us, that is the time now we know, okay, God has wanted us to hear this word, and he's very much ready.
na yeye yuko tayari. Naomba tumpe nafasi mapema
So I want to give him a chance in earnest so that he may be able to talk to us.
aweze kunena na sisi. Kwa hivyo naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tuweke Mungu mbele aweze kunena na sisi sasa.
So let us all bow down our heads so that we can go put God first to be able to talk to us now.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa wokovu wako mkuu, maana umeuweka tayari ujumbe ambao Bwana ni wa kutufaa sisi. Baba, tujalie ule usikizi ulio mwema kila mahali Bwana, popote watu walipokaa wanasikiliza, ukawape Bwana utulivu, ukawape ule usikizi ulio mwema Bwana. Ninakushukuru kwa sababu neno liko tayari, umeliweka ndani ya mtumishi wako, nasi tuko tayari kulipokea. Na ifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen.
Amen.
Sante Bwana Yesu, sante Bwana Yesu. Karibu mtumishi wa Mungu uweze kunena na sisi, unene na ulimwengu, watu wako tayari kusikiliza.
Welcome, servant of God, that you may be able to talk to us, talk to the whole world. People are already listening.
Karibu sana, asante sana.
Welcome very much. Thank you very much.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Twashukuru Bwana ametuleta asubuhi ya leo.
We are grateful that the Lord has brought us this morning.
Ikifika siku kama hii,
When a day like this one comes,
hata mwenye shughuli nyingi mara nyingi anaacha
even those with many cares are putting them aside
ili kupata nafasi ya kwenda kanisani,
so as to get an opportunity to go to the church, that you may hear the word of God, so that you can get the good thing.
asikie la Mungu, apate yale mazuri. Ukija kwa Mungu
So when you come to God,
huwa unaleta mizigo yako,
that means you are bringing all your burdens.
na kama msafiri
And if you are a traveler,
usiwe na shaka.
do not be worried.
Huona kuna magari,
I normally see their vehicles and their chairs
kuna viti na keria humo za kuweka mizigo.
and their carriers inside the buses.
Kwa hivyo usirudi na mzigo wako wa matatizo nyumbani.
So do not go back home with your luggage of trouble.
Utasikia mizigo ulionayo utaiacha
You will hear, okay, all the burdens that you have, you are going to forsake them
ili uendelee kumtukuza Mungu.
so that you can continue glorifying God.
Nashukuru Mungu sana kutuleta pamoja.
So I'm so grateful indeed who has brought us together.
Mimi hata sina maneno, kwangu ilikuwa ni kuwasalimia,
I do not have much to say. Mine was only to pass you greetings.
halafu niwaambie
And again I tell you,
kuokoka ni nini.
what is the meaning of salvation?
Huku kuokoka huku,
Salvation.
kuokoka ni nini?
What is the meaning of salvation?
Kwa sababu
Because
mtu anapokuwa na shida
when you have a problem,
anatafuta itaondokaje hii.
you are looking on how that problem will move away from you.
Kuokoka ni kubadilika.
So salvation means changing.
Hilo tu.
That is all.
Niwe na 1,000 mkononi
That I may have 1,000 in my hand,
na kuna kitu ambacho si cha 1,000,
and there is something that is not is sold more than 1,000.
ili nipate hicho kitu
For me to be able to get that thing, I will look for a place where I get a change.
tatafuta mahala nipate change. Sasa nasi tumekuja ili ukutane na Mungu.
So now, we have also come so that you can meet with God, and God is there.
Mungu yuko tu, ni wewe ukubali kuchange maisha yako.
It is you to agree to change your life.
Hilo tu.
That is all.
Lazima kubadilike.
You must have the change.
Kuokoka ni kubadilika.
Salvation means changing.
Kukaa mtu wa kanisa umebadilika.
To be a church person who is a changed person.
Sasa kama ulikuwa unasumbuka,
So maybe if you had any trouble,
nitaokokaje?
then how will I get salvation?
Kubali kuchange maisha yako.
Agree to change your life.
Hilo tu.
That is all.
Ukisha kusimama na hilo
Once you stand with that, then you'll be successful
utafaulu, maana unataka kuchange.
because you want to change.
Kuokoka ni kuchange
Salvation means changing.
kutoka kwa mengine na kuingia kwa mengine.
Coming out from some things and going into new things.
Kama huja change, mwenye duka atakwambia rudi ukatafute change, sina change hapa.
If you have not changed, then the owner of the shop will tell you, go back and get some change.
Sisi tunataka kuokoka,
And we all want to salvation.
lakini Mungu anakwambia, je, umekubali kuchange maisha yako?
But then God is telling you, have you agreed to change your life
Uyakatae kabisa.
so that you may forsake them completely?
Mmoja ukisoma Yohana 9
One person, if you read from the book of John chapter 9,
na kuendelea.
on going ahead.
Wengine wakasema, ndiye. Wengine wakasema, la, lakini amefanana naye. Yeye mwenyewe alisema, mimi ndiye. Basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje? Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope, akanipaka macho, akaniambia, nenda Siloamu ukanawe. Basi nikaenda na kunawa, nikapata kuona.
Amen.
Amen. Some said, this is he. Others said, he is like him. But he said, I am he. Therefore said they unto him, how were thine eyes opened? He answered and said, a man that is called Jesus made clay and anointed mine eyes and said unto me, go to the pool of Siloam and wash. And I went and washed, and I received sight.
Waliuliza,
So they asked,
huyu amefanana na yule, sijui ndiye yeye.
this man looks like that one. I don't know whether it's him.
Yule anasema hili ni yeye,
So one was saying it is him.
wengine wanasema siye, lakini yeye mwenyewe kwa sababu alikubali kufanya change,
Then others were saying it's not him. But he himself, because he had agreed to change,
akasema msisumbuke, ni mimi yule yule.
he said, do not have trouble. I am that person.
Mbona umebadilika?
Then why have you changed?
Amefanya change
Why have you changed?
kabisa kabisa kabisa.
Totally changed.
Tukitaka kumwona Mungu, mtu akubali kufanya change.
So if we want to see God, everyone must agree to do the change.
Mwambia Mungu, haya maisha nilionayo
You tell God, the life that I have,
ni mwisho, ni basi.
now this is the end of it.
Mimi nimechagua kitu kile,
Today I have decided to take that thing, to be very faithful, changing my life.
kuwa mwaminifu, kuchange maisha yako, na utaona hakuna mtu anakutatiza.
And you find that there is nobody to give you any trouble.
Wokovu unakuwa mgumu
So salvation becomes very difficult
kwa mtu asiyekubali kufanya change,
to anybody who does not agree to change.
utakuwa mgumu hapa.
Then salvation will be very difficult.
Wakashangaa.
So they were all surprised.
Unaona, kwa sababu mtu amekubali kuchange maisha yake.
You see, because somebody has agreed to change his life.
Watu wakaja, ulifanyaje hata umekuwa hivi?
People came. Then what did you do? Until now you have received your sight.
Ni wewe yule kweli?
Are you really that man really?
Akaambiwa ni mimi.
Then he confirmed, I am him.
Na ulifanyaje?
Then what happened?
Mtu yule anaitwa Bwana Yesu
Oh, that man called Jesus.
alitengeneza matope,
He prepared clay
akanipaka machoni, akaniagiza nende Siloamu
and anointed my eyes. And again he commanded me to go to the pool of Siloam
na nitapona.
and I'll be healed.
Ni akubali kuwa kufanya change.
So he had to agree to do the change.
Basi nikaenda kuoga.
So I went to the pool of Siloam and washed my eyes.
Ndio hivi unaniona natembea tena naona.
That's why you are seeing me today walking and I have received my sight.
Haya, dawa ya mambo yote, watu wakubali kuchange maisha yao
Okay, now the remedy of all these things, someone must agree to change his life.
kabisa.
Surely,
Ukikubali kufanya change,
once you agree to do the change,
yasiyofika kwako yatafika,
then things that do not come to you will come to you.
usioyaona utayaona,
And things that you are never seeing will also come.
unayoyaomba Mungu atakupa.
Whatever you are praying, God will grant you.
Yeye alifanya maisha yake kuchange, Bwana Yesu
He made his life, that Jesus made his life to change.
akawekwa hapo juu.
And he was put up there.
Mwanadamu, ukiangalia mwanadamu mwenyewe yule wa kwanza
If you look, you are a human being, the first human being, but he's staying very high up there.
anakaa juu pale, alikosa nini?
What wrong did he do?
Ni wale wanaojifanya hata ni watu wa Mungu,
There are those people who pretend to be people of God.
kumbe anafanya change, ana kitu atakipata baada ya kupata change.
And he was doing the changing. There was something he would receive after he had done the changing.
Na wakashangaa alipobadilisha maisha yake,
And they were all surprised. When he changed his life,
walishangaa,
they were all surprised.
huyu mtu ni mtu wa namna gani?
Then what type of a person is this?
Huyu mtu ni mtu wa namna gani?
What type of a person is this?
Ni mtu aliye tayari
He's a person who is Prepared to do the changing.
kufanya change. Sasa ndugu zangu, mkumbushane,
So brothers, remind each other.
ukitaka kitu mahala pengine hana change mwenye duka,
If you want something at a place and the owner of the shop has no change,
lakini ukipata mwenye duka mwingine,
but if you get another shopkeeper,
hata kama ni 200 anakwambia lete,
even if it is 200, he'll tell you, just give it to me.
hata kama ni 5,000 anakwambia lete,
Even if it is 5,000, he'll tell you, give it to me, so that I can give you the change.
ufanye change. Sasa wewe hutaki kufanya change,
But you don't want to get the change.
ni ufanye change kwa zile zako ulizonazo.
You have to do the change with whatever you are possessing.
Useme
Then you say, no,
maisha haya mimi siyataki,
I'm fed up with this life now.
siyataki kabisa.
I no longer want this life now.
Kutoka leo nataka nirudi nyumbani niwe chumbe kipya.
From today, I want to go back home a new creature.
Wa tayari mnakaribishwa.
Then already you are welcome.
Change.
Change.
Huwezi kupata kitu katika vitu vyote.
You cannot get anything in all those things.
Mahala pengine ni uwe na change,
At another place, you have to have the change.
na ukitafuta ukiipata unapata kile kitu.
And once you get the change, then you get that thing.
Amen.
Amen.
Mungu anataka watu wabadilike.
God wants all people to change.
Ukitaka kujua
If you want to know, okay,
haya, mtu ameokoka anaenda kanisani, lakini mara anafukuzwa na mke wa wenyewe.
one is in salvation, he's going to church, but at one time he's chased because he has somebody's wife.
Huyu atafute change.
This one must look for change.
Hii roho ya kutaka wake za watu iishe,
This spirit that goes for other people's wife must come to an end.
waume za watu iishe,
Going for other people's husband must come to end because you have not changed.
maana hajafanya change huyu. Fanyeni change, Bwana Yesu anawangoja.
So Jesus is waiting for you to do the change.
Mimi nilikuwa nataka hivi, lakini nikienda pale sipati,
I wanted this, but then if I go there, I'm not getting it.
nikirudi huku sipati, nimeagizwa mahala fulani sikupata.
And if I come back this side, I'm not getting it. I have been commanded to go to a certain place, I have not got it.
Unaagizwa kwa Yesu, njoo kwa Yesu
But now you are commanded to go to Jesus. Come to Jesus.
ili ufanye change.
For you to get the change,
Ukirudi nyumbani umekuwa chombo kipya,
and you go back home having become a new creature.
ya kale imeisha.
The old things are gone away.
Lakini unataka vyote,
But then you want all things.
ni mpaka upoteze upande mwingine,
You must lose on one side, the joy from one side, the peace from one side.
furaha ya upande mwingine, amani ya upande mwingine, ukubali kuiacha, ufanye change.
You agree to forsake it and do the changing.
Hilo tu, ufanye change.
That's all. You agree to do the changing.
Maana kuokoka ni kubadilika.
Because salvation means changing.
Ukifanya hivyo utapata tena, utabarikiwa
Once you do that, then you are going to get, and then again you're going to be blessed.
tena. Anasema kipimo cha kujana kusindiliwa,
And again, a measure that is pressed and compassed,
kwa sababu umekubali kufanya change.
because you have agreed to do the changing.
Hili dunia yote Mungu anatuagiza hili.
So the whole world, God is commanding us.
Huwezi kupata vyote.
You cannot get all things.
Hata saa ingine unaambiwa mpenda vyote ukosa vyote.
In fact, sometimes you are told if you want all things, you're going to miss all of them.
Wewe fanya change, yale mengine utayapata,
You just do the changing and you're going to get whatever you want.
utayapata tu.
You're going to get whatever you want.
Lakini watu hawataki kufanya change.
But people are not ready for change.
Change anayo, amepewa
You have the change in you,
na zile zake nazo anataka kuondoka nazo.
and also you want to go away with what you have. No.
Ni ufanye change upewe pesa zako, lakini unataka zote, utaitwa mwizi.
You have to do the changing that you may be given your money. But if you want everything, then you'll be called a thief.
Ndio nasikia huyo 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 mwizi
That's why you hear people are chasing a thief, a thief, a thief.
alichagua, hajafanya change.
He chose, he has not made the change.
Huyo huyo mmoja alifukuzwa namna hiyo
One was chased that way, a thief, a thief,
na mke wa mtu.
because of somebody's wife.
Mwenyewe ameenda safari mzee,
The owner of that wife had traveled
yeye ameagana na huyo mama aje.
and he had agreed with that mother, oh, my husband is away, he has traveled.
Hayuko, ameondoka. Maana hajafanya change huyu.
Because he had not done the changing,
Huyo anamtaka na hawa pembeni nao nawataka.
she wants this one, and he has some other wives also.
Hajafanya change.
Because he had not done the changing.
Ukifanya change unapata kitu.
Once you do the changing, you get something.
Hata saa hii na ngoja nikimbilie, sijakafunga tu mwenye duka na nimepata change.
Okay, now I'm waiting to run to something. Or let's say the owner of the shop closes and I have got the change.
Mbio.
You are running.
Haya, watu wakimbie waende kwa Yesu, wafanye kazi ya kuchagua change.
Okay, people should run now going to Jesus to do the work of agreeing or accepting to change.
Yule alifukuzwa
So that man was chased
3 Teremuka huko mashimo mashimo huko,
Going down into ditches.
watu wanasema mwizi huyo, kumbe anayafanya hayo, lakini hana mbio.
People were saying a thief is here. Because all that he had done and he could not run fast.
Akashikwa, akapigwa, akamalizika hapo.
He was arrested, he was beaten, and he died there.
Ndugu zangu, kuokoka ni kubadilisha.
My brother, salvation means changing.
Kuokoka ni kubadilisha.
Salvation means changing.
Lazima mtu apoteze kwingine
It is a must that you have to lose on one side so as to be able to gain on the other side.
ili apate kingine, ili tuokolewe, ili tuokolewe.
For us to be saved, for us all to be saved,
Kuna mtu aliyefanya change, akawa tayari hata kufa,
there is somebody who agreed to change. And he was ready to the point of death.
yuko tayari kuteswa
He was ready to be persecuted
ili apate kile anachokitaka kile.
so that he can get that thing that he was running for.
Kuokoka ni kubadilisha.
Salvation is agreeing to change.
Kuokoka ni kubadilisha.
Salvation is agreeing to change.
Usipofanya change utachelewa wewe.
If you don't agree to change, you're going to get late.
Haya, popote mlipo msichelewe.
Okay, wherever you may be, do not be late.
Kama umepata Bwana Yesu, umepata change
If you got Jesus Christ, you have got somebody to change you.
na utapata kila kitu.
And you're going to get everything.
Lakini ungeni na zile zako, zile zako hazikufai.
But then you still have your own thing. Then your own things will not benefit you.
Sisi huenda safari kwa Injili,
We normally travel to the work of God, gospel,
unafika mu mpakani,
and we go to the borders.
ili upate tikiti yako,
And for you to get your permit,
huyo mwenye ofisi ana change.
the office holder there has to give you the change.
Oh, ni mahala fulani hapo ni 2,000.
Okay, you're going to a certain place, or it is 2,000 there.
Unatoa, unaandikiwa, unaenda.
You give that money, you give you a receipt, and you go.
Ukitaka kitu chochote hapo,
And if you want anything from there, then you must change.
haya ufanye change.
You must change.
Ufanye change. Kwa sababu ungeni na vile vya zamani.
Because you still have the old things.
Hilo tu.
That's all.
Watu wanajaribu kupeana majina.
People are trying to give themselves names.
Mimi ndimi Mtakatifu Yesu.
I am the Honorable Jesus,
Na hata ni fulani wetu tunamjua ndiye huyu.
and this is so and so.
Yaani kila mtu atataja mambo yake.
Everyone is talking about his own thing.
Kitu kikubwa ndugu zangu duniani,
But the greatest thing, my brothers, on this earth,
Yesu alikuja duniani
Jesus came on this earth
kutoa uhai wake
to give out his life so that he can save those who are in trouble.
apate kuokolewa wale wenye kusumbuka. Akawa tayari asikie uchungu, akiwa tayari kutatizika,
And he was ready to bear the consequences, and he was ready to take the consequences, but he was there to make sure he changes.
lakini yuko tu kubadilisha. Mtu asipokubali kubadilika,
And if somebody does not agree to change,
kuokoka ni kubadilika.
then salvation means changing.
Ukibadilika basi
Once you are changed, that's all.
utaona unafaulu mambo yako.
You will find that you are successful in all things.
Kwani hujaona mtu anakosa change
Haven't you seen somebody missing a change?
na anaitwa Peter,
And you are called Peter,
anaitwa Yohana, lakini ana kitu mahala fulani amekiona,
or maybe it's called John. But then he has something he has seen at a certain place.
anasema ngoja nikakichukue.
He's saying, let me go and take that thing.
Akifika hapo tambua ndicho hiki,
When he reaches there, he's told, okay, the property is here.
haya ni pesa fulani.
It is costing this much.
Hawezi kunipunguzia, haiwezi.
Oh, why don't you reduce the price for me?
Haya wapunguziwe.
Okay, then the price is reduced for you.
Haya, una change?
Okay, do you have the change?
Nayo.
Okay, I have it. Then you're going to get the property.
Anapata tayari. Lakini wengine akisikia Injili, sema mimi niliokoka kitambo.
But when you hear about the gospel, you are saying, I got saved long time ago.
Hata anaita watoto waje.
In fact, he's calling his children, come here.
Mnaona hawa watoto nimewasahumu mwa Yesu hao.
You see all these children, I begot them while I was in Jesus.
Kuonyesha mimi ni mtu wa kupenda Yesu.
Showing that I am a man who loves Jesus.
Hata huyu mimi niliona watu
Even this one, I saw people,
anaacha hata na mahitaji,
you are living even you have some needs.
ndio sasa anasema anataka kuokoka.
That is now the time you say you want salvation.
Watu watafute maisha ambayo Yesu anakaa kwa hayo.
But people should look for life that Jesus will dwell with them.
Kubadilika.
That is mean changing.
Kubadilika.
Changing.
Yesu ni yule jana.
Jesus is the same yesterday.
Yeye habadiliki, maana ni mtu wa kuokoa.
He has never changed because he came to save.
Maana akabadilika ni kwamba anasema sasa msinifate kuniomba.
Because if he is to change, that means now he'll be telling people, do not come to me praying for me.
Lakini yeye anasema njooni kwangu msumbukao,
But then he's saying, come to me all who are heavily burdened.
mwenye kulemewa na mizigo, nitawapumzisha.
You are heavily burdened, then I'll give you rest.
Kubadilika.
That is changing.
Kubadilika.
Changing.
Tulikuwa tumeshika njia ya mbali.
We had taken a very long road.
Unataka vyote vya dunia unavipenda, vya Mungu navyo unavipenda.
You want everything. Things of the world, you want them. And things of God, you also want them.
Kumbe unakosea,
But then that way you are going astray.
kumbe unakosea.
That way you are going astray.
Lakini watu wa Mungu wafanye change
But people of God, they should do the changing in their lives.
maisha yao. Hata mkasema mangapi, yeye anasema nimeamua kuokoka mimi.
Even if you speak so many things. But then he says, I have decided to be in salvation.
Baba yetu wa imani
Our Father of faith,
ambaye Mungu alimuinua kwa ajili ya maisha yetu,
which God uplifted because of our own lives.
akaambiwa na Mungu, haya nataka ukahubiri.
He was told by God, I want you to go and preach.
Naye akamjibu Mungu,
And he answered God, now,
sasa ikiwa wahubiri wako huko huko tena wanahubiri tayari, haya mimi niende wapi?
if there are so many preachers there, and already they are preaching, then where else do I go?
Na injili inahubiriwa tayari.
And already the gospel is being preached.
Sauti ikamrudia, ni mimi nataka nikutumie.
Then the voice came back to him, I want to use you. Yeah.
Hata nyinyi wenyewe mnajua kweli alikuwa ameitwa na Mungu huyu mwanzilishi.
And you also bear witness that really he had been called by God. That is the founder.
Kazi zilifanyika, zikaendelea kufanyika, hata leo zinafanyika.
The works were done, and they continued being done. And even today, they are still being done
Ni mtu aliyekubali kubadilika.
because it is somebody who agreed to change.
Ni lazima tu uchange maisha yako.
You must agree to change your life.
Adui wa mtu
Your enemy
ni wa nyumbani mwake, ni ile roho ile inayofanya watu wasibadilike.
is just from within you. It is that spirit which makes people not to agree to change.
Huyo ndiye adui yetu.
This is now your enemy.
Lakini nikukubali, Mungu anasema mimi niko, nitakuweko.
But once you agree, God saying, I am there and I'll continue to be there.
Lakini kubadilika, watu wabadilike.
But then changing. People must change.
Soma tena hapo
You read again the same verse.
9:9.
Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini amefanana naye. Yeye mwenyewe akasema, mimi ndiye. Basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje? Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope akanipaka macho, akaniambia, nenda Siloamu ukanawe. Basi nikaenda na kunawa, nikapata kuona.
Some said, this is he. Others said, he is like him. But he said, I am he. Therefore said they unto him, how were thine eyes opened? He answered and said, A man that is called Jesus made clay, and anointed mine eyes, and said unto me, Go to the pool of Siloam and wash. And I went and washed, and I received my sight.
Alifanya change,
He did the change,
watu wakashangaa,
and people were surprised.
huyu ni nani?
Then who is this?
Namfananisha na mtu mmoja ambaye alikuwa kipofu hapa.
I am resembling like a person, I'm likening him like to a person who was blind man.
Wengine akasema ni kufanana, si yeye.
But then some said, no, he looks like him, but he's not the one.
Wengine akasema ni yeye,
But some confirmed that this is him.
lakini yule alikuwa si mrefu.
But that one was not so tall.
Huyu mbona ni mrefu huyu?
Then why is this one tall?
Wewe ni nani?
Then who are you?
Akasema mimi naitwa fulani mimi.
Then he said that I am so and so.
Wewe ndio uliyekuwa kipofu hapa?
Are you the man who was blind here?
Wakashangaa, hata wakaokoka.
So they were all surprised. And they also came to salvation because they were surprised.
Maana walishangaa. Ni mtu ukichange maisha yako
It is somebody changing your life, then you're going to make people surprised.
utashangaza baadaye. Hata nyoka ni mtu wa ajabu sana.
Even a snake is a very wonderful creature.
Utamwona ni mzuri sana,
You find it very beautiful and glittering.
lakini kuna wakati sasa anatoa hii ngozi yake ile,
But there was a time now, he peels off his skin, old skin.
anabaki nyoka sasa.
Then he remains to be a snake now.
Utamwona anang'ara-ng'ara kabisa,
Then you find the snake to be very much shining and glittering.
amefanya change,
He has done some changing.
amefanya change.
He has done some changing.
Wewe utatoroka hapo, maana yeye lile ganda ameliacha hapo.
You are going to run away from there because he has left the scale there.
Sasa wewe unajua ni yule tu, kumbe amefanya change.
Then you think that is the snake, but he has already done the changing.
Utakimbia ukasimame kule, utafute tafute mawe, pana nyoka hapa.
You are going to run away and stand very far, looking for stones, because there is a snake here.
Haya, unaanza ukipiga hivi, yeye ametulia tu.
Then you come again. When you hit it like this, just very calm.
Mwisho ni Hayumo, hayumo.
Spiritually, you say, no, it is not a snake.
Alifanya change tu.
He did the changing.
Mungu anaangalia hata siku ya leo.
So God is observing even now.
Mtu asiye change utakuwa mwizi na uko kanisani.
A person who does not change will be a thief and he is in church.
Hata wengine akisikia mtu ameiba
Even some, when they hear somebody has stolen and he was arrested, some get sad,
akashikwa, wengine hushikitika, wengine hawajui wizi bwana.
or some people do not know how to steal.
Mimi naweza kufanyia kitu hapa hapa na usijue.
So you can do something and people will not notice it.
Unasikia hayo maneno haya.
Okay, you are hearing that what they're saying.
Hawa ni wanatakikana wafanye change,
These are the people now who are wanted to change because they still have the old things.
maana vitu vya zamani wanavyo, mambo ya kale wanazo.
They're still possessing the old things.
Kubadilika, kuokoka ni kubadilika.
Changing. Salvation means changing.
Huyo aliokoka akasema mimi mwenyewe ni huyo huyo nilikuwa kipofu,
This one was saved. He confirmed that I am him who was blind.
sasa naona.
Now I see.
Sasa ni nani aliyefanya hivi?
Then who did all this?
Mtu mmoja anaitwa Yesu.
It is one man called Jesus. Yeah?
Sasa ndugu zangu, tumeanza wokovu mzuri, lakini umekuwa mgumu huko katikati.
So my brothers, we have begun with a very nice salvation. But then at midstream, this salvation has become very difficult.
Umekuwa mgumu kwa sababu wenye kupenda vyote hukosa vyote.
It has become very difficult. Why? Because those who want everything will miss everything.
Ungesema haya, kama ni kufa na nife, lakini hili la Mungu sitaliacha.
You would have said, if it is dying, let me die, but I will not forsake the word of God.
Lakini
But you are saying, oh no,
naona huyo Mungu ameniacha huyu.
I think God has now forsaken me, because if he was there, he would have done this and that.
Maana kama angekuwa yuko angefanya hili na lile.
No.
Kuokoka ni kubadilika.
Salvation means changing.
Tufanye change.
Let us do the changing.
Tufanye change.
Let us do the changing.
Nenda popote, hutasumbuka, hutasumbuka, hutasumbuka.
Go anywhere. You not get any trouble. You don't get any trouble.
Ukitaka kitu shilingi 200, umefanya change, unajua ninazo hizo.
If you want something, it's costing 200 shillings. You had already done the changing. You know I have that money.
Hatupati mema kwa sababu hatutaki kufanya change.
We are not getting the good things because we are not ready to change.
Mungu atujalie, Mungu atujalie
So may God enable us. May God enable us so that
ili kusudi Mungu akaweze kufanya kazi.
God may be able to do the work.
Mtu akikosa kuwa na moyo wa toba,
A person who misses the spirit of repentance, this man must look for the change.
huyo atafute change. Kama moyo una toba,
If your heart has repentance, then God will give you everything,
kila kitu Mungu atakupa. Maana utapewa kungojea,
because you'll be given to wait.
kufumulia.
You are going to be given to persevere.
Watu wafanye change, useme nimechagua hii, sitaki hii.
People must do the changing. Today I have chosen this. I don't want this.
Hilo ndilo la kufanya.
That is what we should do.
Lakini Yesu yuko
But Jesus is there.
tena, yuko tayari kuokoa,
And he's ready to save.
yuko tayari kuokoa.
He is very ready to save.
Mimi nashukuru Mungu sana.
I really thank God.
Nimekutana na udhaifu mwilini mwangu,
I have met with weakness in my work, in my life.
lakini Mungu anatia mwanadamu nguvu,
But then it is God who puts strength into human being.
anatia mwanadamu nguvu, kumtia nguvu huyo mwanadamu ili afikie ile change,
It is God who puts strength into human being, strengthening the human being so that he can reach the point of changing.
na tutaifikia.
And we are going to reach there.
Hata si ajabu tumekaribia.
It's not a surprise that we are already there.
Amen.
Amen.
Kufanya change.
Doing the changing.
Kwa nini makanisa ni mengi?
Why is it that we have so many churches?
Na ni vizuri sana yawe mengi.
And it's so nice that we have many churches.
Akitaka kudanganya mwingine hapa, mhubiri yuko hapo tayari.
If you want to deceive a faithful here, there is another preacher here.
Lakini ili tufaulu vizuri, tufanye hivyo, lakini tufanye change.
But for us to be very successful, let us do all that. But also we must consider doing the change.
Anatujua yeye.
He knows us all.
Mhubiri alihubiri,
A preacher preached
akahubiri, alafu akakemea pepo.
and preached, and again, he rebuked the demons.
Haya, pepo zikatoka.
Okay. All the demons went away.
Akaenda tena sehemu nyingine,
And again, he went to another place.
akakuta kuna mtu ana pepo mchafu.
And he met there a person who was evilly possessed.
Basi wakakemea pepo
He rebuked again the evil spirits in the name of Jesus.
kwa jina la Yesu. Wewe pepo na utoke hapa, wakati wa kufanya kazi hii imekwisha,
You demon, get out of this place. The time of you doing this work here has come to an end.
utoke kwa jina la Yesu.
Go out in the name of Jesus.
Oh.
Okay.
Pepo naye akawauliza,
And the devil also asked them, where are you coming from?
nyinyi mnatoka wapi? Unaona mtu ambaye hajafanya change,
You see a person who has not,
tumekuwa uongofu wa hasara.
we have become Save people but working losses.
Umtoke hapa.
Then get out of this place.
Na nyinyi mnatoka wapi?
And then where are you coming from?
Hapa hapa na pale tunahubiri yule Yesu ambaye anahubiriwa na Paulo.
Oh, we are from here and there. We are preachers. We are preaching about Jesus who is being preached by Paul.
Oh.
Okay.
Paulo tabisa na mimi namjua.
I also know Paul.
Lakini nyinyi sasa ndio nauliza.
But you now, I'm asking you.
Walijitengeneza vizuri mazoezi ya haraka ili akimbie.
They did very quickly some practices so that they can run away.
Na akakimbia wakafuatwa hivyo hivyo.
And they ran away, but still they were pursued by the one who was evilly possessed.
Na huyu mwenye pepo huyu. Ndugu zangu,
My brothers,
tufanyeni change.
let us do the changing.
Tufanyeni change.
Let us do the changing.
Change ikiondoka, sijui mnanielewa hapo.
When changing is not there, I don't know whether you're understanding me.
Change,
Change.
kubadilisha.
Changing.
Na hii itatufaa.
And this will benefit us.
Kuchange maana unaacha maisha haya unachukua mengine.
Changing means you're forsaking this life and taking a new life.
Mimi hufanya hivi, sasa sitafanya.
I normally do this, but I no longer do it.
Sasa nitafanya hivi.
Now I'm going to do this.
Hasara ndiyo hiyo.
This is now the loss.
Kukaa na wokovu wa hasara.
Being in salvation but working losses.
Shetani anauliza,
The devil is asking, I know Jesus, and I also know Paul, but then who are you?
Yesu namjua, Paulo namfahamu, lakini nyinyi ni wakina nani? Ni mtu hajafanya change,
That is a person who has not yet changed.
ana maneno yake ya zamani,
You still have your own things of long time.
ndio sasa inamsumbua sasa.
That's why you're getting all this trouble.
Watu wa Mungu wajue hili neno.
So people of God should know this word.
Kubalini kuchange maisha yetu,
Agree to change your lives
tupendeze Mungu na wanadamu.
so that may please God together with human beings.
Hili ndilo neno Mungu anataka.
This is now the word that God wants.
Mimi sina mengi,
I have no much to take to talk to you, and even if I have much to talk to you,
na hata kama nina mengi, lakini niliopewa kuyanena ndio hayo.
but what I have been given to talk to you is that
Watu wana bidii sana.
people are very diligent.
Wewe ukifika kanisani
When you reach or go to the church,
utaona watu wamejaa.
you are going to find people there, so many, who received Jesus Christ here
Ni nani aliyempokea Bwana Yesu? Mwaka mmoja umepita au wiki mbili,
1 year gone or 2 weeks ago.
watu wanainua mikono.
People are lifting their hands.
Lakini ukauliza
But if you can ask,
mtakatifu ni nani hapa?
who is holy among us here?
Tunaona wanaangaliana.
You find that each one is looking the other one.
Maana ni mtu ambaye anajua sina change hapa.
Because he knows that I have not changed.
Anaamini Mungu atatusaidia.
And I believe that God will assist us.
Naamini Mungu atatusaidia.
I believe that God will assist us.
Hebu tufunge macho.
Let us all close our eyes.
Baba Mungu, nakushukuru katika jina la mwanao. Tuko pamoja asubuhi ya leo, siku hii ya leo, tuko mbele zako. Ee Mungu mkuu wa mbinguni. Umeona tunasumbuka, wewe ndio unayejua vile tuishivyo na tunavyokaa. Hatujakubali kuchenji maisha yetu. Neno hili Baba liwe limetoka kwako, likaingie kwa ndugu na dada na watoto na kila mtu. Bwana Yesu akaweze kuwaokoa watu wako. Shukuru Baba kwa kutujalia. Naamini saa hii waenda kumtendea mema kila mmoja, yoyote yule aliyesikia. Naamini unaenda kuwatia nguvu na kuamini kwamba hili ni neno limetoka kwako. Baba, nashukuru. Ndugu zangu,
Brothers,
Mungu ni mwaminifu.
God is so faithful.
Amezungumza tu,
He has spoken to us.
ukiwa umebadilisha
If you have changed
na uendelee kubadilisha
and continue with that change,
yale tunayoyataka, Mungu anasema nimewahakikishia mtayapata.
all those things that we want, God is confirming we are all going to get them.
Sasa ni sisi wenyewe tumshukuru Mungu.
So it is upon us
Ni asubuhi ya siku ya leo,
that we thank God this morning.
ni siku ya kumwabudu Mungu,
It is a day of worshiping God and honoring God.
kumheshimu Mungu. Hata yale magonjwa ambayo yanasumbua watu, Mungu atatupigania.
Even those diseases giving people trouble, God will fight for us.
Mungu atatupigania kwa sababu yeye ni mpendwa, anapenda wote.
God will fight for us because He loves us. He loves everyone.
Yeye habadiliki, yeye hafanyi change ili aendelee kutuokoa.
He does not change. He does not change so that He can continue saving us.
Hapo tulipofika tumwambie Mungu asante kwa neno lako asubuhi ya leo.
Where we have come now, let us tell God thank you for your word this morning.
Hilo tu tumshukuru kwa hilo.
That is all. Let us thank him for that.
Asante Baba Mungu wa mbinguni, asubuhi ya leo tuko mbele zako Baba. Tunakushukuru kwa ulinzi wako, umetulinda hata umetufikisha saa hii. Ni mipango yako mwana wa Mungu uliye juu mbinguni. Baba, ninakusihi wewe Mungu uishiye milele Baba, na kutukuza Bwana Yesu, na kuinua Bwana Yesu, mfalume wa ajabu, Mwokozi wa huruma Bwana. Umeona tunasumbuka, maana hatutaki kubadilisha, hatutaki kubadilisha, ndio sababu tunasumbuka. Baba, nakushukuru, uko tayari Baba kumfanya kila moja kufanya change, kubadilika Bwana. Angalia Mwokozi, nakushukuru Bwana Mwokozi, na kuinua mfalme wa ajabu. Asante, asante Baba, asante, asante Baba, nakushukuru kwa ulinzi wako Baba. Watu wako umewapa neno lako Baba, naamini utazidi kutenda makuu Baba, nakushukuru. Asante mfalme wa ajabu, asante mfalme wa ajabu. Oh, jina lako litukuzwe. Asante mfalme, asante, shukuru Baba.
Kwa ajili ya neno lako.
Oh, asante.
Asante kwa ajili ya neno lako. Oh, asante. Asante Mungu, asante.
Twashukuru Mungu ndugu zangu
We are grateful to God, my brothers,
kutujalia
who has enabled us
asubuhi hii ya leo.
this morning.
Umenena na roho zetu,
He has spoken with our spirits.
tusaidie tufanye hivyo.
Assist us also to do the same.
Imetufanya tumepata hasara nyingi
We have been working many losses
kwa sababu ya kukataa kuchange.
because of refusing to change.
Lakini tukiwa watu wa kuchange,
But if we are people who are accepting change,
unafanya change ili upate kile kitu unachokitaka,
you are changing so that you can get what you want.
lakini kile unakitaka na change nayo unaitaka.
But then you want that and you want the change.
Watu wafanye change.
People must agree to change.
Watu wamebatizwa wana majina ya Kikristo,
People are baptized, they have Christian names.
hata anajisikia naitwa Yohana sasa,
In fact, you call yourself John,
sijui naitwa Peter.
or maybe you are calling yourself Peter.
Lakini kitu ambacho kinaleta jam
But the thing that brings jam is the change or lack of change.
ni change. Change tu, lakini ukikubali kuchange maisha yako,
Change. But once you agree to change in your life,
sije ukaenda ukachukua pesa 1,000 ukaanza kuchange kila mahala.
do not go and take 1,000 and go looking for change.
Nataka change, tuliambiwa tutafute change.
I want change. We were taught to go and look for change.
Ni moyo wako, roho yako ibadilike.
It is your heart and your soul to change.
Hata ukapata change ya shilingi 1,000,000,
Even if you get a change of 1,000,000 shillings, God is not aiming at that.
Mungu halengi hizo, analenga mioyo yetu hii,
He's aiming at our hearts
maana imejaa vitu vingi.
because they are filled with so many things.
Ili wewe ukae salama
For you to dwell safely, the change must be there.
ni change. Useme kutoka leo nataka Mungu anisaidie nianze kuyakataa yale ambayo yananichelewesha kupata mema, inanichelewesha kupata mema.
You say, beginning now, I want God to assist me that I begin to refuse those things which are making me delay get my good things, which are making me to delay in getting my good things.
Akiona tuna hilo, hata hatufiki mbali.
So when God sees that we have that, then we will not go far.
Utaona Mungu ameleta hili, uone Mungu ameleta hili, maana umekubali kuchange.
You find God having brought this, you find God having brought this, because you have agreed to change.
Neno change tu,
The word is changing.
na hapo kwenye change hapo ndio kunaleta manunguniko.
And where there is change, that's where murmurings come.
Hata wengine huregeshewa, alafu anasema akifanya hesabu yule mwingine, sema bwana wewe umebaki na 10 zangu wewe.
Even some, then when you do the calculation, you say, oh, you still have my 10 bob there.
Haya ziko wapi?
Okay, where is it? Where is it?
Hakuna, hakuna kabisa, hakuna.
Oh, there isn't here.
Amefanya change na kumbe na change
He has done the changing, but then he's still remaining with some money, which will spoil him.
ya kumuharibu. Kwa hivyo nashukuru sana kutujalia, na yaregesha kwa mhubiri maombi haya, maombi haya.
So I thank God very much, who has enabled us. I'm returning this to the preacher.
So that he can pray, which we have already prayed.
ambayo tumeomba. Narejesha kwa mhubiri atuambie la kufanya.
I'm returning to the preacher so that he can direct us on what to do next.
Kwa hivyo tuinamishe vichwa vyetu. Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru kwa ibada njema ambayo umetupa Bwana, maana umetuona tunasumbuka kwa sababu hatuna mabadiliko, hatugeuki Bwana. Ndio maana ukanena nasi ili tubadilike. Baba, ninakushukuru kwa hiyo change, mabadiliko ambayo Bwana umetupa mchana wa leo. Ninakushukuru kwa sababu kila aliyekulilia naamini Bwana umembadilisha na umempa kutia matendo, maana imani isipokuwa na matendo imekufa. Baba, ninakushukuru kwa sababu naamini mchana wa leo Bwana umetupa mabadiliko, umetubadilisha Bwana kwa neno lako. Baba, ninakushukuru, tumeifungua ibada hii mikononi mwako na hivi sasa tuiregesha tena mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi na utatulinda Bwana tunapotoka hapa. Tazama nyumba ya mwanzilishi wako Bwana, ukaifunike na utukufu wako, na nyumba ya mtumishi wako Bwana ukaifunike na utukufu wako, kanisa lako Bwana, mahali popote pale. E Mungu wa mwanzilishi, funika na utukufu wako Bwana. Ninakushukuru Mwokozi mwema, kwa sababu naamini Mungu wa mwanzilishi umesikia Bwana na umetenda. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen.
Amen. Asante.
Sante Bwana Yesu.
Wokovu ni nini ndugu? Ni kubadilika na kuziacha dhambi, kumuamini Yesu. Wokovu ni nini ndugu? Ni kubadilika na kuziacha dhambi, kumuamini Yesu.
Watu wengine wanafikiria ya kwamba